Yebo, kubwa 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 kuliko zote unazipata hapa. Mimi naitwa Kate the Air Personality na hii ni Stein TV. Kazi yangu ni kukusogezea matukio yote makubwa ambayo yanaendelea ulimwenguni. Sasa siku ya jana huko Newcastle, Ayra Starr hakuweka historia tu kuwa mwanamke wa kwanza katika kipindi cha miaka 16 kushinda tuzo bora ya muziki wa Afrika, lakini alifanya hivyo kwa mtindo usiopingika. Nyota huyo bwana wa Afrobeats pia alitoa tuzo ya mwigizaji bora wa muziki wa kimataifa akiwa na mwonekano wa maarifa ambao aliugeuza kichwa kwenye zulia jekundu. Ayra Starr alichanganya akiwa na mwonekano wa taarifa ambazo uligeuza kichwa kwenye zulia jekundu. Ayra Starr alichanganya mitindo ya ujasiri na usanii usio na woga na kuthibitisha kuwa yeye ni gwiji wa mitindo katika muziki na mtindo. Ilianzishwa mwaka 1960, iliyoanzishwa mwaka 1999, tuzo za MOBO huheshimu muziki wa tamaduni wa watu weusi nchini Uingereza na kwingineko. Na mwaka huu macho yote yalikuwa kwa Ayra Starr. Tuzo tatu kuu mbili, mwonekano mmoja usiosahaulika muda wote kidogo kwa vitabu vya historia. So design kama Ayra Starr amekuwa kichwa cha habari kwenye tuzo za MOBO. Amechukua tuzo mbili, na amefanya vizuri kinoma noma, na hii imemweka kwenye historia nzuri. Mimi naitwa Kate the Air Personality na hii ni Stein TV. Endelea kutufuatilia.